Baba, tunapoenda kushirikiana neno lako, hebu tufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kusikia na kuelewa kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutasoma katika kitabu cha Matthew chapter number 21 verse 13. Nitasoma. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, bali nyinyi mumeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Ni pale Yesu alipoenda katika hekalu kule Yerusalemu, na alipoingia kwa hekalu akapata watu ama akapata baadhi ya watu kwa ile kanisa ama kwa ile hekalu wakiuza na kununua na kubadili fedha, badala ya kuwa kwa kanisa watu waende kuomba Mungu ama kwa hekalu watu waende kufanya ibada zao na maombi. Wao walikuwa wanabadilisha fedha, wanauza na kufanya vitu ambazo zilikuwa hazilingani na nyumba ya Mungu. Sasa leo nataka tujifunze kitu katika hili andiko ya kuwa kuna wakati mwingi katika manyumba zetu sisi tumezifanya kuwa pango za wanyang'anyi. Nyumba zetu sisi, unapata kuwa katika nyumba yako mtu akitaka, yani mtu akijisikia wacha niende nikapate story ya yani mshene ama masengenyo, anajua wacha niende kwa nyumba ya mtu fulani. For example, wacha nijipee na jina yangu, wacha niende kwa Chimera. Nikifika kwa Chimera nitapata mshene yote. Wacha niende kwa Edwin. Nikifika kwa Edwin nitapata mshene yote. Wacha niende kwa Mary. Nikitoka huko kwa Mary nitakuwa nimepata habari zote. Yaani nyumba yetu ama nyumba yako imefanywa pango la wanyang'anyi. Instead ya kuwa mtu akuje nyumbani kwako, akuje apate chakula cha kiroho, mje mlishane neno la Mungu, mje mdiscuss kuhusu Biblia, mje mdiscuss, hata mje mfunzane nyimbo. Wewe nyumba yako wewe imekuwa nyumba ama imekuwa pango la wanyang'anyi. Ni pango la wanyang'anyi kivipi? Imekuwa pango la kuwa linanyang'anya amani ya watu, furaha ya watu. Imekuwa ni pango la masengenyo. Ona, kama Mkristo, kataa kufanya nyumba yako pango la wanyang'anyi. Unaweza sema hapa sisi hatunyang'anyi kitu yoyote, sisi si wezi. Ni kweli, mnaweza kuwa si wezi wa material things, lakini nikawa nyinyi ni wezi wa imani ama furaha ya mtu. Mmekaa hapo chini mnasengenya, mnalimbikiza. Unajua fulani, hey, fulani aliongea vi, hey, unajua hata ile kitu yenye alinunua, yani ile kitu unajua anafanya nini? Anafanya hivi na hivi na hivi. Ona, fanya nyumba yako pango la wanyang'anyi. Usifanye nyumba yako pango la wanyang'anyi. Fanya nyumba yako nyumba ya maombi na sala. Umeamka asubuhi, omba Mungu. Umeamka asubuhi, kama we ni mtu wa YouTube ama kwa TV, tafuta channel ambazo utabarikiwa. Ni wewe na bibi yako, wewe na mke wako, wewe na watoto wako, jifundisheni kusoma Biblia. Hata mgeni akikuja anajua hapa hakuna stori za mshene. Hapa tunafundishana kuhusu Biblia. Katika kitabu cha Acts of Apostles kuna mama hapo anaitwa Miriam, mamake Yohana. Wakati Petro alikuwa amefungwa, Petro alitoka moja kwa moja akaenda mpaka kwa nyumba ya huyo mama ambaye anaitwa Miriam. Alipofika huko akapata watu Wako katika sala, wako katika maombi. Wewe, watu wakikuja kwako, ni nini wanapata? Ona, huyu Petro, utajisomea Acts of Apostles, Matendo ya Mitume chapter number 12 verse 12, utajisomea. Huyu Petro wakati alikuwa amefungwa na ameachiliwa, alisema wacha mimi niende. Yani alikuwa anajua mimi nikienda kwa yule ile nyumba ya Mama Miriam huko, najua sahii watu wanaomba, najua huko watu wanasali, lakini wengine unasema wacha mtu umetoka jela unasema wacha nipitie mitaani. Ukifika huko hata wanakusengenya, hey, yule alikuwa jambazi. Kumbe kwa Mama Miriam watu walikuwa wanamuombea. Hii kitu inakaa ngumu kidogo kuifundisha, lakini wacha tufundishane tuelewane. Unaona wewe, hiyo nyumba yako ama pale mahali kwako kwa biashara, usipafanye mahali kwa mshene, usipafanye mahali kwa masengenyo. Like mimi nikitaka masengenyo yote ya mtaa ama nikitaka masengenyo yote kuhusu fulani fulani fulani, wacha niende kwa fulani, nitapata hizo vitu. Anakuletea laana. Ona, biashara yako wache mtukuze Mungu. Wacha hapo, hata mtu akiingia tu hivi. Watu huwa wanasema salon ni mahali watu wanavunja mandoa za watu. Vita zote za mandoa, sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Watu wa salon msiseme mimi nimesema hivyo. Watu huwa wanakashifu hivyo, lakini mi najua ni uongo. Juu kuna saluni nyingi ziko na hazijavunja ndoa za watu. Ni mtu mwenyewe pengine ameweka tu ile mentality ya kuwa anataka kuvunja ndoa yake. Sasa wewe usifanye sehemu yako ya biashara kuwa imekuwa pango la wanyang'anyi, yaani imekuwa mahali watu wakitaka kuvunja ndoa zao, yaani wakitaka kunyang'anywa ndoa zao waende salon, wakitaka kunyang'anywa furaha yao waende kwa nyumba ya mamake fulani. Wewe unanielewa? Yaani mimi nikitaka kupata masengenyo, wacha nimpigie mtu atanipea mshene yote. Unanielewa? Ona, tutoke katika hiyo hali. Wacha tufanye nyumba zetu nyumba za sala. Wacha tufanye nyumba zetu nyumba za ibada. Isipite siku bila nyinyi kama familia kujihusisha na ibada ya kumwabudu Mungu, edha kusoma Biblia, edha kusikiza mahubiri. Yani isipite. Si eti wewe uko busy unasikiza tu mshene. Alikuwa amesemaje? Alisema hivi. Na ingine hivi. Yani nyumba yako. Wacha nikusomee verse 14 of Matthew ya hiyo 21. Verse 14, na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni wakaponywa. Yaani akawaponya. Sasa wewe nyumba yako kama umefanya nyumba, yani umefanya pango la wanyang'anyi mazee, yani itakuwa yani hakuna kitu kizuri chenye ambacho kitakuwa kinatoka kwako, itakuwa tu ni stress tu. Kwa hiyo nyumba yako, kitu chenye ambacho kitakuwa kimepandwa kwa hiyo nyumba yako ni stress. Lakini ukipendua meza na kufukuza hao wahalifu, hao wenye kuuza njiwa, hao wenye kuuza vitu ambazo hazilingani na hekalu la Mungu. Usiseme nyumba yako si hekalu. Biblia inasema wokovu huanza nyumbani. Baba akawa bishop, mama pastor, watoto wa shirika. Sasa mwako nyumbani Inakuwa ni hekalu la kivyake. Sasa wewe ukikaribisha masengenyo kila wakati katika hiyo nyumba yako, ni yani una discuss mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe unajua masengenyo ni dhambi. So hapo kwako kumekuwa depot ya dhambi kuanzia asubuhi mpaka jioni, mna discuss kuhusu Anderson kuanzia asubuhi mpaka jioni, mna discuss kuhusu Agnes kuanzia asubuhi mpaka jioni, mna discuss kuhusu Chimera, kuhusu mamake fulani, kuhusu babake fulani. Yaani imekuwa nyumba yako ni depot ya dhambi, masengenyo ya kila aina yako hapo kwako. Yaani imekuwa ni mahali, yaani hata mtu ukisikia hiyo maneno, ukiulizwa haya maneno uliyasikia wapi? Nilisikia kwa fulani fulani, yeye ndo aliniambia hii maneno, ama niliambiwa na fulani, nilienda kwake huyo fulani. So fulani alikuja kwako, badala ya kumwongelesha mambo ya Mungu, we mnakuja mnasengenya. Surely Biblia haituambii hivyo. Ona, badilika, mkubali Yesu Kristo, uache hizo njia mbovu, wacha kukaribisha mapepo ya kunyang'anya amani kwa watu. Tunajua kuna watu ambao saa hii wamefungwa kwa sababu waliongea mabaya juu ya watu, akapelekwa kotini, akaambiwa, "Can you account for this?" Akasema nilisikia. Sasa unajua kotini hakuna nilisikia, hiyo ni kufungwa, unafungwa. Ndugu, mkubali Yesu Kristo, uache hiyo kudiscuss, hiyo masengenyo, hiyo mshenee, hiyo utajua mwisho wake. Mkubali Yesu Kristo. Ona, njia moja tu ya kuacha hizo hali zote, mkubali Yesu Kristo. Unataka kufaulu katika kila kitu. Nimekwambia katika nyumba ya Mama Miriam watu walikuwa wakienda huko kwa sababu walikuwa wanajua hiyo ni nyumba ya maombi, si nyumba ya mshenee. Wewe nyumba yako imekuwa kama nyumba ya nani? I mean ya nini? Nyumba yako imekuwa nyumba ya nini? Ya mshenee, ya kunyang'anya watu furaha, yaani ya kupanga njama mbovu. Hii maneno ilipangwa wapi? Tulienda tukapanga kwa nyumba ya Chimera hii maneno yote. Tulienda tukapanga kwa nyumba ya fulani. Surely. Ona, badilika kuanzia leo. Na mimi pia wacha nibadilike kuanzia leo. Tutangaze injili ya Yesu Kristo hata katika manyumba zetu, hata wageni wanaokuja kututembelea, tutangaze injili ya Yesu Kristo na wokovu wake. Wacha tuamini Mungu na tuombe. Tunakubariki jina lako e Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tena.